Kama haujaangalia episodi iliyopita, tafadhali angalia kwanza hiyo episodi ya kwanza ndio uendelee na filamu hii. Sasa episodi iliyopita tuliona kwamba Jonasi ameenda nyumbani kwa Joyce na amelala pale na mayonnaise kamwaga kabisa, na kama kawaida Joyce hajiwezi mbele ya Jonasi. Basi usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu. Basi episode ya 4 ikawa imeanza na Jonasi pamoja na Joyce wakiwa pamoja ndani kitandani wamelala bwana, na binti yao yule Mpume akawa ameingia pale chumbani na kuwafumania wazazi wake wakiwa pamoja. Binti aliingia kwa sababu hajazoea kuona wazazi wake wakiwa pamoja, na ndio maana aliingia chumbani akijua mama yake yuko peke yake. Sasa Joyce akaanza kuregret kwamba kwa nini alimruhusu Jonasi kulala na kumwambia kwamba Jonasi, umeona sasa mtoto ametuona. Lakini Jonasi akamwambia usijali, mimi nipo na nitaendelea kuwepo. Pume akaenda kuiambia familia yote kwamba baba yake yupo na amerudi bwana. Lakini Mpume akiwa pale bwana hakufurahia sana yale mazingira ya baba yake kuwepo pale na kusema kwamba baba yake atawatelekeza tena, so hamuamini hata kidogo. Na akamwambia Minzi kaka yake kwamba baba sio mtu wa kumwamini hata kidogo. Sasa baadaye tunamwona Jonasi akiwa ameenda kucheza golf akiwa na kaka yake bwana Magesh, ambapo Matipa akawa amekuja pale bwana na kuja kulalamika kwelikweli na kumuuliza kwamba ulilala wapi usiku uliopita. Lakini Jonasi akamwangalia kwa dharau, alafu akampotezea bwana na akampita pale. Sasa upande wa pili tunamwona Joyce akiwa ameenda kwa mke wa Magesh, yani mke wa kaka yake na Jonasi ambaye anaitwa Esi. Akaenda kumuuliza na kumuomba ushauri kwamba tafadhali naomba unipe ushauri namna gani naweza nikadili na mwanaume ambaye anapenda wanawake wengine, mwanaume anayechiti ovyo. Esi akamwambia, sikiliza ndugu yangu, wanaume watabaki kuwa waache wanaume wafanye mambo ya wanaume. Mwanaume kutoka nje ya ndoa yake ni wanaume, achana naye, hata usidili naye, nenda nyumbani uwe mwanamke bora, na hilo ndilo jambo la muhimu kweli. Bwana Joyce akarudi nyumbani na usiku ule Jonasi akawepo nyumbani na usiku ule pia wakamwaga mayonnaise na kuspendi usiku pamoja bwana. Joyce akawa na furaha kwelikweli. Siku inayofuata familia ikawa pamoja na Jonasi akaamua pale wafanye nyama choma na nini, washerekee kidogo na kula kula nyama, unajua tena mambo ya familia nyumbani tena. Lakini akati wanaendelea kufurahia pale, Matipa akawa ameingia pale nyumbani akiwa na hasira kwelikweli na kusema kwamba anataka kumuona Jonasi yuko wapi, anafoka. Lakini Joyce pamoja na Magesh wakawa wamefika pale na kumwambia kwamba wewe ondoka haraka, hatutaki kukuona hapa. Kumbuka Magesh alikuwaga ni mpenzi wa Matipa, lakini leo Matipa anajikuta yeye ndo kila kitu sasa. Lakini siku inayofuata bwana Matipa akampigia simu Joyce na kumwambia kwamba Joyce, nikwambie shoga yangu, usiwe comfortable sana na Jonas kwa sababu Jonas amenipigia na amesema atakuacha muda wowote kuanzia sasa. Yale maneno yakamshtua sana Joyce na kumfanya achanganyikiwe kwelikweli, kwa sababu aliamini kwamba mumewe ni kweli mdhaifu kwa wanawake na ni kweli labda angemwacha muda wowote. Mama yake akamwambia, sikiliza, fungua akaunti ya benki nyingine uanze kusevu pesa mwanangu, endapo Jonasi atakuacha utakuwa angalau na wewe umesevu na kiasi cha fedha cha kuendesha maisha yako. Lakini akaupokea ushauri wa mama yake pale. Lakini hapo sasa ndo tunakuja kugundua kwamba kumbe ile kampuni ya bwana Jonasi ambayo inaitwa J&J, hizo JJ zilikuwa zinasimama kwa majina ya Jonasi and Joyce. Yani kiufupi, kumbe hii kampuni ilikuwa ni ya kwao wote. Na baadaye tunamuona Joyce akiwa ametoka nyumbani na kuelekea pale kampuni kwenye ofisi yao, yani kule JJ, na kumwambia mumewe kwamba mume wangu, mimi sina amani, siko comfortable kabisa na wewe kuendelea kufanya kazi na huyu mwanamke. Lakini muda huo huo Matipa kama ameingia ofisini kwa Jonasi, akamkuta Jonasi akiwa amesimama mbele ya meza na Joyce akiwa amekalia kiti cha Jonasi. Wivu ukamjaa Matipa kwelikweli. Lakini Joyce akamwambia, sikiliza dada, kuanzia leo umefukuzwa kazi. Matipa akageuka na kumwambia Jonas, eti msikilize huyo mwanamke. Jonas akamwambia, we, mimi sihusiki, ulioyasikia umeyasikia. Oya, Matipa akakasirika vibaya mno, akafoka na kuondoka huko anatukana bwana. Sasa Matipa alivyoondoka pale kwa hasira, akaenda nyumbani kwake akiwa na hasira, amekasirika, amepoteza kazi, amempoteza Jonasi, akaanza kuvunja sahani, kuvunja vitu na kuharibu vitu nyumbani kwake bwana.
Na episodi ya nne ikawa imeishia hapo. Episodi ya tano ikaanza na Matipa akiwa amekuja ofisini hapa J&J na akiwa na mdahalo mzito yeye pamoja na Magesh, ambapo amekuja hapa kwa ajili ya kumwambia Magesh kwamba nitakuja, ninahitaji kampuni inilipe millions of money kwa sababu nimeachishwa kazi kiholela holela tu. Na akamuuliza kwamba oya, vipi Jonasi? Jonasi ameenda wapi? Yuko wapi? Magesh akamwambia wewe, Jonasi na mkewe wameenda vacation. Alivyosikia vile akaumia vibaya mno moyoni mwake. Na hapo sasa tunakuja kuonyesha kwamba Jonasi amemchukua mkewe, wameenda Victoria Falls, Zimbabwe, kwenda kujoy weekend. Unajua tena mapenzi yamerudi shatashata kwelikweli. Lakini kumbe bwana, hii hoteli aliyopelekwa Joyce na Jonasi ilikuwa ni hoteli ile ile ambayo Jonasi alikuwa amepanga aende na Matipa hadi Joyce alivyokuja nyumbani kwa Matipa na kuchoma nini? Kuchoma passport bwana, na kutaka kusababisha nyumba kuungua. Sasa huku nyumbani walikuwa wamewaacha watoto wao, yani Mpume na Minzi, na rafiki yake na Mpume akawa amekuja pale na kuwakonvinsi pale kwamba jamani, kwa sababu wazazi wenu hawapo, kwa nini tusifanye party hapa nyumbani kwenu? Yani tupige home party hapa. Sasa upande wa pili bwana Matipa akawa amesema ngoja na mimi nisuke mpango wangu, nitafute mwanaume ambaye atakuwa tajiri zaidi ya Jonasi, na mimi nimuonyeshe Jonasi na nimuonyeshe Jonasi mpaka apate wivu. Oya, mwanaume aliyempata kumbe ni yule waziri ambaye mke wa waziri ni rafiki wa Joyce, na huyu waziri ndo yule ambaye amempa dili bwana Jonasi. Sasa kule nyumbani kwa Jonasi na Joyce, watoto wake wakaanzisha party bwana, na mtoto wa Elsie yule shangazi yake na Mpume au mke wa kaka yake na Jonasi, mtoto wao ambaye anaitwa Sara, akawa na yeye yupo pale kwenye ile party, akaenda na kuiba simu ya Mpume, yani simu ya kazini wake, na huko party inaendelea kwelikweli. Lakini ghafla Jonasi pamoja na Joyce wakawa wamerudi pale nyumbani, na walipofika nyumbani wakakuta vijana wamechanganyikiwa, wanayakata, wanaharibu. Oya, akakasirika, akafoka vibaya mno na kusema kwamba nyinyi wapuuzi mnafanya nini? Ondoka nyumbani kwangu. Wakawa wamebaki Minzi, Mpume na rafiki yake, lakini pia Sara pamoja na kaka yake Sara ambaye anaitwa Freedom. Akamwambia, ninyi kwa nini mnafanya mambo ya kijinga? Mmekuja kugeuza nyumba yetu kama club. Lakini Freedom akasema haya mambo mimi sitaki yanikute. Akamuinua mdogo wake Sara, hao wakaondoka, akawaacha wao watatu, yani Mpume, Minzi pamoja na rafiki yake. Na Jonasi akamwambia, sikilizeni, mtasafisha hii nyumba yote ninyi peke yenu, na ole wenu hii nyumba nione uchafu sehemu yoyote. Siku inayofuata Mpume akawa amegundua kwamba simu yake haioni, na alivyochukua simu nyingine, iPhone nyingine na kuitrack, akawa amegundua simu yake ipo nyumbani kwa Esi bwana, yani shangazi yake huko Soweto. Akatoka na kwenda kule bwana, na kufika pale yeye hakumuwaza kabisa kwamba Sara ndiye anaweza akawa amechukua simu. Akajua Freedom, yani mtoto wa shangazi yake yule Freedom, akajua ndo yeye atakuwa amechukua simu na kuanza kufoka na kumwambia kwamba umeniibia simu yangu. Lakini Sara akarukia pale na kumwambia, wewe unakuja nyumbani mwa watu na kuanza kuwa accuse watu kwamba ni wezi, unajuaje kwamba kaka yangu mwizi? Haya, tokeni hapa nyumbani. Sasa bwana, jioni ile Jonasi pamoja na Joyce mkewe wakawa wameenda kwa ajili ya kupata chakula cha jioni pamoja kama dinner date. Na walipofika pale bwana, oya, Jonasi akamuona Matipa akiwa na yule waziri, akapata wivu vibaya mno bwana Jonasi. Na baadaye alivyomuona Matipa anatoka na kwenda chooni, Jonasi akamfuata na kwenda kumconfront huko na kumwambia, wewe umeanza kulala na yule waziri tena, unanionaje mimi, unanichukuliaje? Akamwambia kwamba mimi nataka wewe uendelee kuwa wangu, sijakuacha. Lakini jioni ile akatoka na kurudi nyumbani na kwenda kuwa mind sana watoto wake. Akamfuata Minzi na kumwambia kwamba kwa nini ulianzisha party hapa nyumbani kwangu? Akamfuata na kwenda kumtia bonge la roba, bwana, mnafanya mambo ya kijinga hapa nyumbani kwangu. Joyce pamoja na Mpume wakaenda kumzuia kwamba usifanye hivyo, usifanye hivyo. Jonasi akaondoka pale akiwa na hasira kwelikweli, na Joyce akiwa anatokwa machozi pamoja na mwanae Mpume wakiwa wanambembeleza pale bwana Minzi pale, na episode ya tano ikawa imeishia hapo. Sasa episode ya sita ikawa imeanza na familia ambazo ya ndugu zao wakawa wamekuja nyumbani kwa Joyce kwa ajili ya kupata chakula cha mchana pamoja, ambapo alikuwepo Magesh, Sara pamoja na Freedom. Mpume akaanza kuongea pale kuhusu mipango yake ya kwenda chuo na chuo anachokitaka, lakini Sara yeye Akasema kwamba bwana, mimi nataka mnifanyie sherehe ya birthday. Anamwambia bwana Magesh pale. Magesh akamwambia hayo mambo ya kufanya sherehe mama yako, mimi usinishirikishe, mwambie mama yako, yeye ndiye anajua nini cha kufanya. Sasa baada ya chakula cha mchana kile cha familia nzima pamoja na ndugu yao, Jonasi akamfuata Joyce na kumwambia kwamba huyu mtoto wao yule wa kiume kwamba kwa nini hataki kwenda shuleni, lakini pia hataki kufanya kazi, na kumwambia kwamba oya, angalia dada yako, dada yako anataka kwenda chuoni, wewe upo upo tu. Akamwambia sasa, kuanzia sasa, yani kesho asubuhi unaanza kuja kufanya kazi ofisini kwangu, yani J&J. Kweli bwana, siku inayofuata kijana akaja kuchukuliwa pale na anko wake bwana Magesh kwenye BMW moja kali kwelikweli, alafu akaenda ofisini kufanya kazi. Kusema kweli, siku ya kwanza ofisini ilikuwa nzuri sana kwake kijana, kwa sababu jioni akatoka na kwenda kupata moja baridi moja moto na rafiki yake ambaye ni kazini wake bwana Freedom. Sasa wakiwa pale bwana, wameshapiga moja baridi kidogo, Freedom akamwambia, wewe angalia mtoto mzuri yule Lindani anaitwa huyo binti ambaye alikuwa anahudumia hudumia pale, akamwambia nenda, kile chombo ni cha kwako bwana. Kweli bwana, na yeye akapata nguvu bwana. Minzi akasogea akamfuata Lindani pale, akamchum bwana. Lindani akamaindi kweli kweli, akamwambia wewe nini? Akamsukuma pale na kumwambia sitaki mambo yako ya kijinga. Oya, Minzi akaona aibu pale, amedhalilika mbele za watu. Na huku nyumbani sasa Joyce akawa amejipima ujauzito. Alikuwa anaogopa kwelikweli kwamba anahisi kwamba ni mjamzito, lakini baada ya kupima akawa amegundua kwamba hana ujauzito, na akawa ameamua na kushauriana na mama yake kwamba aende hospitalini akafunge njia zake za uzazi kwa sababu umri umeenda na asingependa kupata mtoto tena. Sasa akiwa hospitalini pale akiwa anasubiria kwamba madaktari waingie na kumtibia, akawa amebadilisha mawazo yake, lakini alibadilisha mawazo yake baada ya mama yake kumwambia kwamba amemuona Jonasi pale hospitalini. Akawa ameogopa na kujiuliza kwamba Jonasi amekuja kufanya nini, au Jonasi amejua kwamba mimi nimekuja kutoa kizazi changu. Lakini baadaye alivyomuuliza daktari alikuwa anamhudumia, daktari akamwambia kwani ulikuwa hujui Jonasi amekuja hapa kwa sababu kuna mwanamke mwingine, mwanamke wake ambaye amekuja kujifungua. Oh, yeah. Yale maneno yalikuwa ni kama kiwembe kimemchinja Joyce tumboni. Joyce akatoka kule chumbani na kuanza kukimbia kuelekea kule ambako Jonasi na Matipa wapo bwana. Akaingia chumbani akashtuka kwelikweli baada ya kumuona Jonasi na Matipa. Matipa akiwa amejifungua watoto mapacha bwana. Na episodi ya 6 ikawa imeishia pale. Sasa unataka kujua nini kilichoendelea hapo baada ya Joyce kumfumania Jonasi akiwa na Matipa na Matipa na mtoto, yani watoto mapacha, basi usiache kuangalia episode inayofuata. Na asante kwa kuendelea kufuatilia filamu zetu. Usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel hii. Na oya, ninawapenda ile kinoma noma no. Ni mimi yule yule Mr. Mayonnaise.